Manyema hii iliasisiwa mwaka 23 katika kata ya Machinjioni Ujiji kama kikundi cha kijamii ambacho kimewalenga sana makabila ya Wamanyema ambayo ni mengi kimsingi, na shabaha kubwa za kacha hii au taasisi yetu hii au kikundi, kwa hali yote mtu anaielewa, kazi yetu kubwa ni kuenzi mila na utamaduni wa Wamanyema hapa Kigoma. Kuenzi mila na utamaduni wa Wamanyema hapa Kigoma. Wale Wamanyema, wazee wetu, mababu na mababu, walikuwa wanaenzi mila hizo katika maswala mazima ya vyakula walivyokula, tamaduni, matambiko, miko mbalimbali ya kuwafunda vijana katika kuwa na malezi, heshima na nidhamu bora mbele ya jamii. Sasa Manyema kama kacha, tumeona wazee wale waliondoka muda mrefu, wametuzaa na sisi tupo hapa. Tuendelee kukusanyana na kupeana darasa wakati wote kupitia vikao vyetu kuweza kuzienzi, kuziuisha, kuzistawisha zile mila bora ambazo zilijenga maadili mazuri ya vijana wazuri wa Kimanyema na wakawa ni watu ambao wanategemewa na jamii. Lakini sisi target yetu nyingine kama shabaha ni kuhakikisha kwamba tunafungua miradi ya kibiashara na ya kiuchumi na ya kielimu na ya kiafya katika maeneo ya hapa manispaa ya Kigoma Ujiji, ili tuweze sasa kile kinachopatikana tuweze kuwanufaisha makundi haya tuliyoyaeleza, na hasa ya vijana wetu, hasa wakina mama pamoja na watu wenye shida, na kupeleka kabisa misaada ambayo itatokana na miradi ambayo tunaofanya hapa iweze kwenda katika taasisi binafsi za hapa mjini, mashule, watoto yatima, wajane na watu ambao watahitaji msaada. Ukisikia tu wanazungumza wa Manyema ni package, ni mchanganyiko ama ni muungano wa makabila yafuatayo. Kuna Wabwari, kuna Wahorohoro, kuna Wanyakaramba, kuna Watongwe, kuna Wahombo, kuna Wanyabungu, kuna Wabembe, Wabondo, Warua, Wasonge na kadhalika. Hayo ndio kwa ujumla. Ukisikia yani ni makabila madogo madogo, lakini wanatumia jina kubwa hilo la Kimanyema. Kwa hiyo hao watu tunawaunganisha na kushirikiana na wazee katika kuendelea kutupa historia ya mambo haya ambayo tumeyazungumza. Sasa sisi tumetarget tarehe 6 kesho kutwa tutakuwa pale Kigoma Social Hall kwa ajili ya kuizindua ofisi hii rasmi. Lakini lipo tamasha kubwa litafanyika tarehe 26 mwezi wa 12 2026 la Wamanyema mbalimbali watakaotoka Mwanza, watakaotoka Dar es Salaam, watakaotoka nje ya nchi, kama ni Kongo, kama ni Warabuni, kama ni wapi, wamehamasika na jambo hili na watataka kuja kushiriki. Tunaomba mtupe ushirikiano, mkipata taarifa zetu muweze kuja ili kusikia maneno mengi na historia ya makabila haya wa Manyema yatakayozungumzwa kwenye tamasha kubwa ambalo litakuwa la aina yake.
Nachukua fursa kuwakaribisha hiyo tarehe 6 kwa wote ambao walialikwa. Tumeweka utaratibu kwamba walioalikwa kufika kwenye shughuli yetu. Shughuli yetu tunatarajia kuwa na watu 250 mpaka 300. Hivyo walioalikwa, nadhani watu wengi wamepata mialiko. Wote walioalikwa wafike pale ukumbini Kigoma Social wajionee. Tumeweka utaratibu wa aina tofauti, tumeandaa chakula cha aina tofauti tofauti ambacho kinawatosha watu wote ambao walioalikwa kuja kujumuika na sisi kwa pamoja, chakula, vinywaji na vitu vingine vyote, na pia kuelekea kwenye hilo tamasha la mwezi wa 12 kwa sababu siku bado tunazo. Hivyo kikubwa mimi nimesimamia hapo kwenye swala la uzinduzi wa taasisi, ambapo uongozi, uanzilishi, utaratibu wote tutaupata pale wapi? Ukumbini, ambapo ndio uzinduzi wenyewe. Sisi ni taasisi na kazi yetu sisi ni kusaidia jamii kama ilivyo hapo, mayatima, walemavu, wajane.
Kila sehemu ina utamaduni wake, na nimefikishwa hapa kwa ajili ya huo utamaduni, ili tuuenzi na tuuishi na tuzidi kupambana na kushikamana ili asili isipotee nyumbani kwetu, kwa sababu sisi ni vizazi ambavyo vinavyokuwa.
Kama ni vizazi ambavyo vinavyokuwa. Kwa hiyo tunaposikia sikia tu Manyema, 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 Manyema. Manyema ni watu wa aina gani? Manyema ni watu wakoje? Manyema waliishi vipi au Manyema wako vipi? Natamani sana siku hiyo ya Jumamosi watu watambue, na sisi pia tutatambua kwa ukubwa zaidi na kwa upana zaidi, kwa sababu imekuwa ni kama mtoto anazaliwa halafu anafumbwa macho, kwa hiyo hawezi kujua kitu gani kinachoendelea mbele. Lakini kwa mimi niseme taasisi hii toka siku ambayo nimepokea barua kutoka kwao, nimekuwa nikishirikiana nao bega kwa bega, na mimi sio mtu wa kubeza sana, hapana. Mimi waga natakaga vitu vifanyike, tufanye, tumalize, twende mbele.